Still our brand ambassador.
Okay, because I've seen her insulting a widow online, a woman that supported her. I wanted to buy some furniture from you, but because you are supporting a woman that is insulting other women, Rachael Otuoma is insulting other women on her platform. She's insulting a widow that supported her financially, and she's insulting her mental health. She's calling her bipolar. So I wanted to know if your company is okay with that behavior. Because if she's still your brand ambassador, it means you people are okay with her attacking a person with their mental health. Yeah.
Okay, for now, we are not okay, of course, because
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Jacinta. Umelala kweli?
Hello.
Hello, how are you?
Hello. I'm good. I'm you.
Good. Is this Don Palace Furniture?
Yeah.
Oh, okay. I wanted to confirm if I'm calling.
Yeah, we're talking to Damaris.
Oh, you're talking to Damaris. Oh, Damaris, I hope that you're fine. I just wanted to confirm if you're Don Palace Furniture because I saw Rachael Otuoma marketing you on TikTok. Is she still your brand ambassador?
Yeah. She's still our brand ambassador.
Okay, because I've seen her insulting a widow online, a woman that supported her. I wanted to buy some furniture from you, but because you are supporting a woman that is insulting other women, Rachael Otuoma is insulting other women on her platform. She's insulting a widow that supported her financially, and she's insulting her mental health. She's calling her bipolar. So I wanted to know if your company is okay with that behavior. Because if she's still your brand ambassador, it means you people are okay with her attacking a person with their mental health. Yeah.
Okay, for now, we are not okay, of course, because it's something imetupata tu abruptly. So we are not okay, but as a we are.
Huh? I can't hear you.
Hello?
Yes, you're saying?
I'm saying, okay, I'm somewhere delivering some seeds.
Yes.
That's why you can feel the echo.
Oh, okay, because I hear echo. It's okay.
Oh, yeah, I was somewhere just delivering the seeds. But now, because this is something which has, it is suddenly, we have never had such things, but we have had it.
Mm-hmm.
So as a management, we are working on that.
Yeah,
For us, we are not comfortable. And to be honest, we are not comfortable.
because we are also uncomfortable. We cannot allow, we cannot encourage Kenyans to support a company that is supporting a woman that is attacking people with mental illness and a woman that is a widow. You cannot have a widow shaming another widow in the name of marketing. That is something that if we see Don Palace working with Rachael Otuoma, we are going to be coming for Don Palace Furniture. We are going to do that because as a company, you cannot be okay with a person as a brand ambassador that is using the mental illness of a person to shame them on social media. And she also not only did that, she also mocked women who are survivors of gender-based violence. And the recordings are there. Yes. Yeah. So as I want,
Okay, we, as a management,
yeah.
okay, I can say we are sorry for that, but as a management, We are working on that.
Okay. So we should not act and we wait for you to you tell us what is the way forward.
Okay.
Should we wait or should we act?
Sorry?
Should we wait to hear from Don Palace or when do we expect to hear from them? Because we need you to make this clear.
Can you kindly give me some because I'm somewhere delivering seeds and actually I'm not unable to talk.
Yes. Okay.
See, I can call you later, please.
No problem. We are going to be waiting for you. Meanwhile, on Friday, if we don't hear from Don Palace, we shall be using social media to do what we do best. We are social justice warriors. We cannot be okay with Rachael Otuoma as your brand ambassador. Thank you very much. Aya. Okay, where is the next company? Munipatie the next company, hiyo tumemalizana nayo. Tuko sawa? Yeah, we are occupying and that is how it's going to be.
Comment ziendelee huko kwa Don D.
When you choose violence, we will be violent.
Comments.
Ile ya kofia, ile ya kofia ni kampuni.
Comment ziendelee huko kwa Don Palace. Comment ziendelee huko.
Don Palace comments guys, comments. Alafu kuna hii, kuna inaitwa Riri, kuna
Yeah, we are going to Don Palace, Don Palace kwa comment section tunaenda pale. Oh, ile place ya simu inaitwaje?
Phone place.
Phone place. Haya.
Phone place. Okay.
TD tafuta namba. Meanwhile, wenye wanakimbia huko kwa nini wanasema, and then now I'm calling the US Embassy. I had already written an email to the US Embassy. I sent them recordings za Rachael Otuoma akimock wanawake wenye wako na gender based violence survivors.
Haya, Diana ndio haya ndio hiyo namba ya phone place.
Yeah.
Acha niwaekee.
Okay. Haya, sema namba.
Wengine wanaweza ngoja.
Make sure it's the right place.
Ebu TD tuangalie kama ni hiyo.
I think ni hiyo ndio hiyo.
Ni hiyo, ni phone place.
Wacha nijilete big screen. Ngoja
Na nani? Okay, huku kwa umeniambia ile organization yenye alikuwa anatumia ya nini? Ya whatever ya what is it called? Ya tours and travel inaitwaje?
Yenye ilimpeleka Dubai.
hebu ngoja guys, hebu confirm kama ni phone place.
Watu wanasema sio phone place, ni phone store.
Si phone
Phone
Ni wapi?
place.
store.
Acheni niwaangalilie.
Si muende muangalie recording zake.
Ni phone store.
Yeah, nini guys, ninatumia TikTok drama mabarua zenye niliandikia US Embassy na nini na consulate ya United Kingdom na Europe.
Haya, ngoja niende kwa recording yake.
Because I niliattach pali ana mock mental illness na nika attach pali ana mock nini ana body shame.
What's up, my people?
Yeah.
Hello, hello. It's your girl Rachael Otuoma, yani bibi ya mchezaji here. Phones to Kenya.
Ndio hii namba.
Oh, ni phone store nimepata. Uzuri amekadi namba hapo.
Okay. Ameweka namba ya phone store.
Kiasi hata nilete
Yeah, because we need to,
Click tu kwa phone store.
ngoja wacha nikuja hapo alafu ndio niwaambie namba.
Click tu.
yeah, we need to get the right number. Usinini.
Simu yako utakufanyia tu trading kwa ile simu unataka.
Aya, it's phone store.
Then watu wangu walipa mdogo mdogo.
Yes.
Sasa niende kwa phone store yenyewe.
Yeah.
Aya,
Meanwhile guys, tuna comment huko kwa nani naitwaje?
phone store Kenya.
TD, wacha watu wa kunini
Don Palace.
Hata phone store tunafaa kwenda kucomment huko.
Don Palace, Don Palace, comment ziendelee huko. Reject Rachel, reject Don Palace, Fancha.
Hata phone store hiyo video ya
Ni hapa.
yeah.
19 hours ago.
Alafu nitakutumia hizo emails nimetumia US Embassy uattach up.
Aya, hii ya saa hii.
Haya.
Aya.
Price range 40,000 to 45,000.
What's the number?
Moving to A56, it features a 6.7-inch Super AMOLED display.
Acha niende kwa nini profile yao. Aya, ndio hiyo namba yao. Aya, Diana +254
Okay. Plus 254
254 7
7
28
28
27
27
00
00
84.
84.
Inaitwa?
Yeah. Phone Store Kenya.
Aya. I hope mambo yao inaenda through.
Alright. Let's see. Thank you.
Aya, meanwhile watu waende wataptap huko. Inaitwa phone what?
Phone Store Kenya.
Phone store.
Hello?
Hello, good morning. How are you?
I'm fine.
Is this Phone Store Kenya?
Yes.
Oh, okay. So I'm calling because I had seen your phones being marketed on TikTok by one Rachael Otuoma. Is she still your brand ambassador?
Yes. Yes.
Okay, now I wanted to buy a phone, but I'm not going to buy a phone because Rachael Otuoma, your brand ambassador, is mocking women with mental illness on her platform.
Mm-hmm.
And she's also mocking women that are survivors of gender-based violence.
Mm-hmm.
Is that what your company is okay with?
No, that is Rachel individual as individual, not our company.
No, it's not Rachel as an individual. So if you guys are okay with endorsing an individual that is violent, we are also going to be coming for your company. As social media, we are coming for your company. That is what I call to inform you. Individuals that stand and market companies must be have some form of integrity. So if you think it is her as an individual, then we are going to be dealing with the companies that she's endorsing.
1.25.
Sawa sawa. Sa tuko na nyinyi, yes, thank you.
Yes, you can fiber. We have heard you.
So that is something that I'm making you aware. So watch out for TikTok, watch out for your website. We are coming. We are making people aware that as a company, you are okay with a violent person.
Yeah, ndio
Sawa. Aya, aya, asante.
nimekusikia. Okay.
Aya, hiyo tumemalizana nao. Message home, si ndio? Hiyo si message imeingia nyumbani vizuri?
Yeah, that's okay.
Hivyo ndo vile iko. The message is home. That's the alafu ebu
Si mtu tafute the last clip. Tafuteni the last clip kwanza, washapata clip.
the last one is nini? Ile company ya tours and travel. Nilikuwa nimesikia eti wanaenda mpaka Kajiado. I need two people who can travel to Kajiado. I am paying hata kama ni flights. I want people who are going to go there for that Kajiado trip. Wenye wako ready.
I'm here, Diana.
Yes. Nitalipa kila kitu. I want someone to go there officially, apeleke barua huko. Mimi Diana.
Nitapeleka, kwani iko nini? We TikTok drama.
Haya, sawa. Watu wawili peke yake ndio nahitaji.
Yes. Haya, next.
Ni gani next? Ni gani?
Wamesema sijui ati sijui something Riri.
With 120 refresh
Haya. Nani watu wanaandika Riri, sijui sasa sijui ni gani sasa. Riri collection.
Riri ni nini, guys? No, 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 no.
Riri ndo gani gani?
Wachana na hiyo Riri collection. Kuna hiyo ingine yenye alikuwa ame ya tours and travel. Kuna ile ingine ya tours and travel.
Okay, acha niangalie kwa nini yake.
Wache hiyo ya manguo kwanza. Ile important ni ya tours and travel. Ile tours and travel ni kampani gani?
Haya, sawa, acha niangalie.
Ile yenye alikuwa na market. Angalia enda kwa video zake.
Eh, niko hapa.
Nilikuwa nataka to deal na the company kwanza.
Okay, sawa.
Hii ya mtumba nafikiria ni ya juzi.
Oh, aya, Adequate Safaris, ngoja kiasi.
Hebu angalia Adequate Safari.
Diana, Diana, hebu
Yes?
Haya.
nikuulize. Nini mute, punguza volume today.
Ni mtu anakaa kabisa anakuuliza tupe siri.
Wacha nijimute nikitafuta.
Hii ya mtumba Diana, unajua pia ni mzuri sababu wenyewe ni wa Chinese.
Huko physically.
Ni mzuri sana juu ni Chinese.
Yeah, so hiyo tufike huko physically. And then sasa ndio au tu, hapo tunataka watu wa 10 pekee wanaenda huko peacefully na wanapeleka barua. I will do that. So hiyo ndio tunafaa, hiyo tunafaa kufika huko physically. Hiyo.
Yeah. So I'm going to organize na watu wa 10. I'm going to take care of their transportation wafike huko. Aya, hebu nipatie.
Pia sina za kublock.
Yes, this is the one. This is the one that I wanted.
Niblokia Mama Faye.
Ne?
Abigail, niblokia Mama Faye.
Nani ablokiwe nani? Mama Kuku ni nani?
Mama Faye.
Mama Fei ni nani?
Guy,
Ako tu hapa comment section haijaenda sana.
ni tag tena Nkush, aki sijaona nini chat.
Hebu ni Mama Fei ni nani?
Sijaona.
Block.
Ndio natafuta Mama Faith. Ni tag Nkush.
Ana.
V8 iko sawa, unaweza block.
Come with your boyfriend, you can come with your girlfriend, come with your mother, your brother, your
Ankush ni tag tena.
Hebu ngoja kwanza. Nilikuwa ninaongea na nani? Na mwenye manyumba penye Rachel amerent nyumba. Nilikuwa nimepatiwa namba ya mwenye manyumba zenye amejenga hizo manyumba. Ndio sahi anani text hapa. Ngoja ni.
Aya, Diana ndio hiyo namba ya nini? Ah, hiyo company.
Okay, give me the number. Wacha nijibu huyu nini landlord wa Rachel kwanza.
Aya.
Ngoja kwanza. Okay. Ananipatia. Okay. Haya. Haya. Sawa. Good. Aya, the next person nani tulikuwa nipatie hiyo namba, nipatie hiyo namba sawa. Ni +254 alafu TD, what's the next number? TD, guys, tapuru kwanza, hebu watu watap, kuja big screen watu watap.
Diana kiasi tu. Kiasi kiasi Diana. Okay.
Alafu TikTok drama nitakutumia hizo emails nimetuma kwa embassy na nimetumia pia USCIS na immigration, nimetuma na hizo recordings za nani za Alwatch akisema anataka kumleta hapa illegally. Nikachukua ile recording yake yenye alisema eti hata akitaka kuoana na Menas atamuoa akuje US. Nimetuma hizo kwa immigration na nataka kupiga tena live live sahi.
Aya, utanitumia.
Yeah.
Aya. Aya Diana ndio hiyo.
Na kutumia uweke.
Aya. Aya plus 2547.
+2547
166
166
85
85
636.
636. Wait, I hope I got the right number. +254 716 685 636.
Yes. Yes. Yes.
Okay, hiyo company inaitwa
Inajiita AfriQ sijui expenditures.
AfriQuest, Afri what inaitwa?
Request Expeditions.
AfriQuest Expeditions.
AfriQuest Expeditions. Nakaa wako busy.
Hello.
Hello, good morning.
Good morning.
Is this AfriQuest Expeditions?
Oh, I was calling because I saw you guys online where you had one Rachael Otuoma as your brand ambassador.
Yeah, sure.
Is that correct?
Yeah.
So I'm calling from the US and I was planning on coming to Kenya for a vacation, but I was disturbed after seeing what your brand ambassador was doing on TikTok. Your brand ambassador is mocking people with mental illness, and your brand ambassador is mocking women that are survivors of gender-based violence. I was hoping that I was going to book a trip with you guys, but after seeing her videos on TikTok, I don't think that would be the right, this is the right company for me to even book a trip with. So I'm just informing you. Yeah, what?
What did she really do?
Have you seen those videos? She's online. Go on TikTok and you will see she is mocking people with mental illness. She is mocking widows, and she is laughing at women that are survivors of gender-based violence.
Okay.
So is your company okay with that?
That is very wrong.
Yeah?
No, it's not. It's not.
Can you imagine a brand ambassador that is mocking women that are survivors of gender-based violence?
No, we actually, when we were writing a contract, we didn't agree on that.
Yeah, so she's been even mentioning bipolar and mental illness. As a person that struggles with mental illness, I don't think it would be right for me to associate with anybody or a company that is okay with a brand ambassador that is mocking people with mental illness.
I'm really sorry about that.
Yeah.
And I'll try and talk to her maybe and see what we can do about it, because that is very wrong. And we actually outlined it in our contract that her conduct is not allowed to, she's not allowed to conduct that way online.
So it's been very vicious. She's even told a widow to go and look for her husband's grave. You should go online. Yes. You should go and see what she's talking about. So now, as social justice warriors, we have decided we are going for the companies that are endorsing her behavior. So anytime she's okay with that, as a person that is in the United States, I am sending out a warning to all the people who are planning to travel not to use your company if you are going to be okay with her behavior. I am sending that out there so that the people in the diaspora, the United States and Europe, to be aware.
Please, please don't do that. First of all, because when we were doing it, when we started our contract with her, she did not have that character. And so I think the best thing is talking to her and making sure that she understands the contract and how we drew it and how we said. And maybe you can tell me the day that you're coming to Kenya so we can maybe have a conversation.
No, we are having a conversation right now because right now is when this is happening. I would love to see what actions as a company you're going to take, because you said that that is against what you guys outlined in your contract.
Okay.
So the bad behavior is what we are dealing with now.
Yeah, it's actually.
So it's up to you as a company to take responsibility and do what you need to do. It's not me to talk to her.
Okay, I'll take a responsibility because we're actually talking to the CEO.
Yeah.
So I take the responsibility.
What's the name of your CEO? I think, what is the name of your CEO?
It's me, Muli Brian.
Oh, Muli Brian. Okay, good. So because we are social justice warriors, we just use social media.
Okay.
Yeah, as we use social media, we highlight the companies that are okay with violent women and companies that are okay with mental illness stigma. So for us, we will be waiting for the company to see what you guys are doing as a company before we decide to act as people on social media.
Okay. You said she's mocking people that
Yeah, with mental illness.
don't have husbands.
With mental illness, saying, yeah, talking about bipolar and making fun of it.
Okay.
She's body shaming women,
That is wrong.
yes, calling them fat, describing their bodies on the same platform that she's endorsing your company.
That is very wrong because the women are among the people that we're taking out on trips and vacation.
Yeah.
And the women, they are the strongholds of this society. So actually, that's very, very wrong.
So if you want, I can send you the videos, or you can just get onto TikTok and search Rachael Otuoma. You will see what she has been doing lately.
Can I get the videos? Because I'm not so much into TikTok.
Okay, give me your email.
It's afriquestke@gmail.
Wait, let me write it down. Wait, let me write it down. You said it is
Afriquest,
AfriQuest KE
afriquestke@gmail.com.
at gmail.com.
Yeah.
Okay, and you said your name was?
I'm Muli Brian. I'm the founder and the CEO.
Okay, Muli Brian, founder and CEO. Thank you. Yeah.
Kindly, kindly don't put a bad name out there.
Mm-hmm.
I will take action. Yeah.
Thank you so much. Thank you for saying that you'll take action. It's important to us as women, as people who are pro-women and issues of women. It is important for me to see that a company that I'm going to be booking for my travels has respect for women and also has respect for people who are struggling with mental illness. Thank you very much.
We are sorry. We are very sorry for that, and we are hoping we can work together too.
Okay, no problem. Thank you. I will check back with you. Thank you. I will wait. Good. Guys, we are done with that.
Makofi.
Yeah, thank you very much.
Nimesema
So nani, ile timu yangu ya watu wa 10 mumepata email, please write the email and now, and you forward the videos for Rachael Otuoma to this email.
Yes, let's occupy the email also, guys. What
Thank you so much, my guys. Kama mnataka airtime mniambie nani Abigail, nimekutumia pesa hapo 10,000 utume.
Sawa, acha niangalie.
Angalia kama umepata. Nimekutumia 10,000, nimekutumia 10,000.
Naomba kiti moja Absolute Travel ako guest.
Okay.
Yeah.
Aya, nani Su wako kazi, hapana, Su wako job. Yvonne kaa tu hapo.
Absolute Travel ako.
Abigail, si utanitumia email nini inbox?
Yeah, the email. Oh, aya, email guys, we need the email.
Ni kampani gani imebaki?
Aya, kampani gani wadau, comment section twende nalo. Which company? Kampani gani ingine imebaki?
Kampuni ya kofia ni gani hiyo?
Diana,
Ona Diana, unaweza
Gani hiyo? Yes.
mambo
tuandikia hiyo email hapa comment section.
Ngoja sasa Absolute, sasa aki Absolute mambo.
Diana, mimi nitakusaidia kutuma, mimi nataka kukusaidia, nataka kusaidia hela ya kutuma hela ya vocha ya watu. Nina euro 100 hapa, niambie nitume kwa nani?
Okay, sawa.
Good job.
Unataka kutuma M-Pesa?
Abigail.
Sijui, I don't know but
Unaweza tuma kwa Abigail ama utume kwa TikTok drama kama nini ya watu wenye wataenda nini.
Kwa Abigail. Ah,
Ehe, hiyo ni funzo sana kwa watu ambao hawana adabu, hawana heshima kwa watu.
ah.
Give me number ambayo mtu anapokea ni inbox.
Okay.
Aya, Abigail, peana namba Abigail.
Good job Diana.
Abigail, tuma inbox kwa
Abigail.
Sawa.
Absolute. Yeah.
Check inbox.
Okay, sawa. Niko mimi.
Aya, asante sana. Thank you, Absolute, for your support. I appreciate that.
Sisi mimi hapa niko hapa waga na kusapoti Diana. Ukienda kwenye michango na mimi nipo. Kwa hiyo hata hii tutakusapoti tu kwenye kuoccupy. Tupo pamoja.
Thank you, Kipenzi. Thank you, Kipenzi.
Uh-huh.
Yeah. So ni nani amebaki?
Diana, tuandikie email hapa comment section. Email, please.
Nini?
Tuandikie hapa comment section.
Ninakuforwardia ona kwa sababu amesema he's going to act on it.
Uh-huh.
Let us not put email yake public to deal tu na ile circle yetu ya chini, sawa?
Okay.
So wacha nikuforwardie.
Okay, sawa.
Nani Black Forest, I'll forward for you. Is that okay?
Yeah, you can uta forward inbox ama nikupea WhatsApp.
Wacha niforwardie, naforwardia TD, naforwardia TD alafu nani?
Atanitumia.
Naona
Yeah.
No problem.
niforwardie wengine.
Yeah, haya sawa.
Niforwardie.
Alafu
Aya, ona Diana ni forwardie, alafu ni forwardie Abigail, na Abigail ashare kwa
wacha nikuforwardie. Alafu before you email mnaweza nipatia, naweza kuandikia draft, naweza kuwapatia draft.
aya,
Wait, hebu nione, kwani wewe namba yako iko wapi na wewe TD? Ah, ah, koma.
yeah, leta paka draft yenyewe Wewe ziko mingi.
Aya, sasa wacha ni
Absolute, angalia inbox nimekusha
Sijui umetuma kwa gani? Okay, sawa.
nimetuma kwa hiyo namba ingine kwa sikuwa nataka kutumia hii namba iko ni ku affect.
Aya.
Sawa. So hizo video zake hiyo, si uko na hizo, we kitu fanye TD, hizo video zenye alikuwa okay.
Okay, sawa. Ndio nimepata, yani nimepata.
Kuna mtu pia ananiambia anataka kutuma 20,000 ya M-Pesa. Abi, wacha nikupatie namba.
Abigail.
kutumia na
Yeah. Okay, ngoja kwanza.
Wesley, ninawaona, usikuwe na shida na makunguni, ninawaona. They can do whatever they want to do. Don't worry about them.
Ah, okay, kuna ati huyu anasema adequate. Ngoja kwanza nipatiane namba ya Abi. Ngojeni kwanza. TD na kuforwardia hizo ma emails nimetumia embassy, ngoja.
Okay, sawa. Abigail nishakutumia sasa, forwardia kina Black Forest na wengine. Ah, nitatafute ingine. Kampani gani ingine wadau?
What's the next company?
TD, nasikia Adequate Safari.
Nauliza ile ya kofia na ile ya kofia. Oh, the kofia one is not a company.
Mnafaa kuenda kwa email zake. Mnafaa kuenda kwa nini? Kwa video zake.
Oh, na kuna ya nguo, Riri Collection.
Black Forest. Yeah, Black Forest.
Yeah?
Riri Collection.
Yo.
Yeah.
Check inbox.
Okay, let me check.
There is a Abi,
Aya, ndio hiyo, twende nalo.
Kuna Adequate Safaris.
kuna mtu anaenda kukutumia pesa. Abi, hebu sahi amenitumia inbox, nimempatia namba yako.
Sawa, ikiingia nakuambia. Ikiingia nakupea.
Okay, sawa. Asante.
Absolute nimekutumia namba inbox, utaangalia inbox nimekutumia namba uko na jina.
Hiyo. Twende kwa Riri Diana ama
Yeah, Riri inafanya?
Riri Collection ya manguo.
Okay, sawa.
Ah, acha nichukue namba yao.
TD,
Kwanza, sema Wamboi.
Yes.
kuna Adequate Safaris
Oh, okay.
ile ya Maureen.
Si ndio tume
Yeah.
Ya
Okay, sawa, hebu haya sasa tuangalia. Tuende kwa hii Riri kwanza. Ndio hii namba yao.
Okay.
Aya, Diana ndio hiyo namba. Diana, uko ready?
amemute TD.
Kwa phones Don Palace tushamaliza, kwa phones tushamaliza. Sasa tuko kwa hii Riri, then tuende kwa ile nini safari zingine. Ah, phones tushapiga huko.
Ona kama already wako live ama naona vitu zangu.
Naona wako live.
Ya, kama wako live tunaenda huko, hakuna haja ya kupiga. Ingieni kwa live yake, click follow. Guys, follow hii account, tunaingia huko live. Tunawaambia reject Rachael Otuoma kwa comment section.
Aya, tuende nalo.
Yeah, ingieni huko ndani sasa. Endeni huko sahi tu, reject Rachael Otuoma.
Ndio hiyo, twende wadau.
Yes. Twendeni, twendeni, twendeni. Wacha niingie na hii account ingine. Nani? Cinderella, kama unaweza request huko upande upande. Wenye wanaweza request wapande wapande.
Cinderella, watu waende wa request huko wapandishwe.
Yeah, wenye wanaingia huko waingie.
Guys, watu wamefika huko, angalia walikuwa 31, saizi wako 3 372.
Nakwambia watu wako 372.
We,
Yes, ni kufika huko
Yo.
twende nalo guys.
immediately reject Rachel Otuoma.
Alafu namulie, munalia. Andikeni hash reject reject hivyo.
Yes. Ya, mukilia hawataelewa, tunaandika reject Rachel Otuoma.
Andika tu reject reject reject.
Hiyo tu.
Songesha account chini watu waone name of the account.
Guys wamefika
Songesha hiyo simu yako chini.
Inaitwa Riri Collection.
Riri Collection.
Ndio hiyo recollection hivyo. Guys wamefika 6626.
Mwanguke nayo.
Haya, reject.
Yeah, hivyo.
Haya, andike ndio hiyo most ona ndio hiyo 666628 reject.
Reject 68. Mna reject, mna reject, mnalia.
Yeah, hivyo tu.
Twende nalo reject reject.
Na mwenye anaweza kupanda nini request a request.
Mwata kupanda request apande. Hebu block andika ujinga. Mumu block.
Nani huyo?
Tumeni black, tumeni nani Cinderella.
Kuna
Cinderella enda request anaweza pandishwa.
Cinderella, haya, endeni muandike up Cinderella.
Cinderella enda upande. Hata nimshare like kama yuko hapa.
Ngoja.
TD, unajua sisi wengine hatuna power ya kublock, tuna mute.
Kwa sawa, mna mute tu.
Black Forest power ya kublock haki.
Na tunafaa tu kuwarusha Shakahola, watulie huko.
Haya, sawa.
Ati anaongea vibaya.
Ati she is talking. Ngoja.
Yeye alikuwa kibarua, yeye
Hata mimi unipe
Hear what she's saying.
alikuwa
Ndio huyo.
TD, unipe power ya kublock.
kuongezea followers.
Haya.
Eh, tupe power.
Abigail, nimekutext.
Sawa, okay.
Thank you for the follow. Sasa sisi tunamreject na hajatukosea. Sisi hajatukosea, ni
Bas, sasa account ndio tuna report.
Watu walie.
Account ndio tuta report.
Haya, mna report account.
Machozi itembee, account ianguke.
Nalo nalo.
Yes.
barua
Hakuna shida. Hivyo tu.
ni yake, yeye alikuwa kazi. Sasa mbona mi ni mreject na hajatukosea?
Masaa ni ya kuvuna kiburi.
Ameend live.
Hey.
Very good. Hivyo ndo vile iko. That is how we operate.
Ameanzisha live. Good.
Yes.
Period.
Live ita end. Hivyo tu. Ehe, good. Akirudi tena ni hivyo. Na hivyo ndo vile tutadeal na hizo kampani zake zote.
Haya, tena ingine.
Mkae chini mpange muone.
That is how it is. We are accomplishing missions.
Twende kwa kofia.
Tuna accomplish missions one by one.
Haya, sasa twende kwa kofia.
Aya, twende kwa kofia. Kofia ilikuwa jana actually. Hata hiyo ako na
Kofia ni gani?
Ilikuwa ya jana, ilikuwa ya jana.
ingine hapo anauza kofia.
D, D, Si utadraft hiyo email?
Mm? Mm? Guys, hiyo email yenye tunaandikia hiyo ada nini ninaidraft alafu mnaiforward. Ngoja.
Okay.
Huku ni kwa Asla.
Most of the time is a loss. Mpaka nilikuwa naulizwa na my former
Huko ni kwa asla, achana nayo.
Na
Huko hakuna, huko hata unapata 100 maybe.
boss when I was at, kuna time yenye nilikuwanga mwalimu nikaulizwa, hey, unatumianga pesa mingi.
rudi ile ya muhindi nani, wachana na makofia, rudi kwa ile mtumba hiyo.
Twende kwa godown
Kwa
Nikamwambia mimi hata
ya
mitumba.
Yeah, huko
sijuangi do inatokanga
Haya, sawa.
kwa huyo nani.
wapi, but I'm traveling.
Haya, ndio hiyo. Tuende kama ameweka namba.
Unacheki? Alafu naulizwa na watu wa huyo mdosi ati aje tunawezaje fika mahali penye yuko.
Aha, hii naye amekuwa mjanja, hajaweka namba, hajatag kampuni, hakuna anything.
Naambia unajua mimi hata saizi ile kazi yenye ninafanya si kazi yenye nilikuwa nafanya.
Hii naye hapa, hii hakuna. Shamalizana naye na hiyo.
Yeah, si wewe mwenyewe amesema ye mwenyewe ana take
Okay.
Yeah.
action. So tuna nini?
Haya, Don Palace tushamalizana na wanaingia sahi, tushamalizana na hiyo.
Watu waendelee kwenda Don Palace waandike comment section reject right.
And comment section ya Don Palace wadau kwa video ya kwanza na ya pili.
Yeah, endeni kwa Don Palace sahi. Endeni Don Palace sahi.
Kibicha kwenda enda tuone.
Wacha niingie hapo nione.
Pia hiyo godown ya mtumba iko Mombasa Road.
Iko Mombasa Road? Okay.
So hiyo tunaweza access physically tu watu wanajipeleka hapo.
Yeah. Hiyo ni kujipeleka ya.
Oh, okay. Oh, Shari, but na, because if you need the money we just need to organize watu kama wakumi wafike huko.
Mm.
Nani Jackets amesema iko na namba.
Eh,
Mtupe Shakahola, hakuna kumute.
yes, mwatupe kuwatupa ya.
Block. Yeah. Tutawatoa next month.
Anasema ati phone place Kenya pia ni different na phone store. Kwani phones ziko mbili?
Kwani hebu tuangalie. Tumepigia nini phone store. So bado kuna phone
So hebu
Hizo
place bado.
angalia phone place, hebu enda
kampuni ni mbili.
Okay.
phone place, angalia phone place.
Wacha niangalie kwa nini yake.
Phone Place ni ile yenye Phone Place ni ile yenye iko na kina Kinuthia, Baba T au musician wa Kikuyu. It's different.
Oh, okay. Oh, okay.
Yeah.
Oh. TD na kuscreenshotia hizo emails nimeandikia US Embassy na immigration ya US.
Haya sawa haya.
Yeah.
Oya, nimekutumia hiyo nini hiyo, hebu angalia nimekusharea link ya ile nini ile alikuwa akiongea juu ya nini bipolar.
Oh, umenitumia Kenya akiongelelea bipolar.
Eh, nimeshare.
Yeah, because
Nimetumia ile namba ingine ya unanga, angalia tutaona kuna namba imeingia hapo.
okay, wacha niangalie.
Aya, wacha turudi tuangalie hapo. Umesema kwani kuna difference? Okay, acha turudi hapo tuone. Juu tumetafuta nini phone store sawa. So acha tuone hiyo kama kuna hiyo nini.
Ebu angalia because Phone Place ndio iko na kina Kinuthia, Baba T.
Haya, kuna akona hapa kuna hii ya phone store tushamalizana nao, acha tuangalie ingine sasa.
Ebu angalia Phone Place. Sidhani kama ako Phone Place.
Okay. Hapana, ni phone store tu bado.
Na mwenye anasema twendeni kwa Menace, nyinyi wenye mmefollow Menace ni nyinyi mnaweza enda huko juu account iko private.
Aya, sasa ako nini?
Alafu huyu mwenye anakuja kulia hapa, enda ulie kwenyu kwa nyumba.
Nimesha mblock kitambo. Mi niko tu hapa kwa comment section. Hatuwezi enda kwa Manes. Manes ameweka account private.
Hapana guys. Ni nini ni phone store hayuko kwa nini? Phone place hayuko. Yote ni phone store.
Okay, meanwhile kuna
Ebu, kuna mtu anasema ati Menace hayuko private, wacha niangalie tena.
Hebu angalia kama yuko private ama yuko private nini?
Private asubuhi.
Haya ndio
Menes
Ako private.
huyu
amekuwa private kutoka.
Ako private?
Umempata?
amefungua, wacha nimfollow juu sasa. But hayuko, sinaona amedrop. Oh, ndio huyu ako hapo. Acha niweke sauti. Haya, tuendeni kwa Menace, ametoa private.
Haya. Yeah, sawa. Kama ako nini? Kama hayuko private, kimbieni yuko guys na mfollow. Kimbieni haraka haraka.
Nataka kusema kitu. Nyinyi ambao mnasema reject, mkimaliza kureject, tukimaliza hapa tunapeana unga. Mkuje tutawapatia unga. Okay? Tutawapatia nyinyi wote. Thank you.
Manipulation.
Endelea bro.
Yeah, nyinyi kazi yenu.
Guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.